Letu la kitaifa, the National Forum for Farmers in Agroecology. In agroecology, we advocate for food security but while conserving the environment. Ndiyo mbinu ambazo tumeona tukionyeshwa katika vibanda vyetu vya mashirika haya, na yote tunaendelea kupanua kuhusisha wakulima. Na sisi kama jimbo la Kakamega, na tukiwa tumetunukiwa viongozi wetu walioko hapa kwenye jukwaa, waheshimiwa wetu, wamama, wanadada, pamoja na wazee na mapadri, siku ya leo ni siku kuu sana kwetu, na tungependa kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu ili tujadiliane, tuweze kuonyesha vipawa vyetu ambavyo tumefunzwa kupitia mradi huu wa agroecology, tukiwa tunafadhiliwa na shirika la Fasten Action kutoka Uswizi na wakishirikiana na mashirika mengine kama Vivamos Menja kutoka kule Uswizi pia katika ushirika ambao tunaita Sufosec. Kwa hivyo tunafurahi sana kuwakaribisha tuweze kujifunza, tukija tuone yale ambayo wakulima wengine wanafanya na wengine wote waweze kutekeleza katika maeneo yao. Kwa hivyo ujisikie kwamba umetambuliwa, umekaribishwa na tuweze kupata wasia kutoka viongozi hawa na waweze kutuchochea kuweza kuwa watu wa kutekeleza. Karibuni sana na Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana Director Samuel kutoka Caritas Catholic Diocese of Kakamega. Kwa nafasi hii nataka kuwaomba wale ambao wanatutumbuiza kutoka Catholic Diocese of Kakamega waweze kujongea hapa mbele, kisha watafuatwa na wale ambao watapatiana agroecology success stories. Catholic Diocese of Kakamega, karibu.
Diocese of Kakamega, mnapomaliza wapigiwe makofi, makofi yao, makofi yao tafadhali. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Wakati wanapoondoka, nitaomba yule ambaye anapeana success stories ya agroecology aweze kujongea hapa mbele tafadhali. Caritas Catholic Diocese of Kakamega, asanteni, tuweze kumpisha anayeingia. Asanti, asanti, wapigiwe makofi wakati wanaondoka, wapewe makofi yao tafadhali. Anayetupatia success stories za agroecology aweze kujongea hapa mbele tafadhali. Asanti, asanti. Tafadhali wakulima wenzangu, tuwasindikize na makofi tafadhali. Wasindikizwe na makofi, wasindikizwe na makofi. Ambaye anatupa success stories kutoka Catholic Diocese of Kakamega, kipindi hiki ni chako, karibu sana. Kipaza sauti aweze kupatiwa tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mimi nasimama hapa kwa niaba ya Agroecology Kakamega Diocese. Our guest of honor, Reverend Father Mugoha, Vicar General, our country coordinator, Madam Stella, all distinguished guests, ladies and gentlemen, mmekaribishwa kwa hii seed fair ya leo. Wakulima oye! Wakulima oye! Agroecology, food for all. Mimi kwa majina naitwa Bernadette Msabakwa. Bernadette Msabakwa ni mama ya watoto watatu, wajukuu sita na vijukuu wawili. Mimi ni mkulima na napenda kazi ya ukulima. Hii agroecology kwa diocese yetu ya Kakamega ilianzishwa 4 years ago, that is 2020. Na mi naweza kusema ya kwamba kabla hii mradi ianzishwe, mimi kama mama nafikiri kuna wengine wataniunga mkono ya kwamba tulikuwa hatujui chochote. Nilikuwa nafunganga masiara za kila wakati na kikapu kwa mkono, naenda sokoni ama naenda kurandaranda kupiga pang'ang'a. Lakini tangu tuanzisha agroecology, hii pang'ang'a ilipunguka na ikakuwa pang'ang'a ya agroecology, ili niweke pesa mfukoni, chakula tumboni, maradhi nipunguze. Kwa ajili hii chakula ambayo tunapanda, tunatumia mbegu zetu za kiasili na tunatumia pia mbolea yetu ya kiasili yenye tumefundishwa kutengeneza. Pia tuko na ufugaji wa kuku na uwekezaji wa fedha. Hapo mbeleni tulikuwa na njaa sana na kutokujua tunafanya nini, lakini wakati tulianza kupanda na kuweka aina zote za vyakula, Unakuta kwa wiki mimi kama mama naweza kuweka mfukoni mwangu shilingi 200 kwa siku. Kwa mwezi hiyo itakuwa karibu shilingi 6,000. 6,000 ni pesa mfukoni na imeleta upendo ndani ya nyumba yangu. Kwa ajili hii pesa naweza chukua kwa nakapatia mzee na kamwambia enda kaa mahali wazee huwa wanakaa kidogo. Na tena nimesahau maneno ya kushinda nikimuomba pesa ya kibiriti shilingi 5 ati naomba. Hiyo story nilifanya nini? Niliwacha. Ile safari zenye nilishinda nikitembea nikifanya kila saa, sasa imekuwa safari za kufanya kazi ya agroecology. Nikitoka naenda kwa wenzangu, kwa community. Imeleta uelewano na uungano, tunafanya kazi kisolidarity. Ninatoka kwangu niende kwa mwenzangu, nikikuta analima anapanda, tupande na yeye. Mahali penye anakosea namwambia mwalimu alisema hapa tunafanya namna hii. Na tumeshikana kama community, tumeshikana na wenzetu, tumeshikana na wakulima. Hizi pesa zenye zinatoka kwa agroecology, tukishauza mboga zetu, at least naweza kusema nikijivunia ya kwamba hata kanisani natoa 10% yangu kanisani napeana. Watoto hawafukuzwi, wajukuu hawafukuzwi, ati pencil hakuna, sijui shilingi 200 ya activity hawafukuzwi. Hizo pesa ziko. Tena wakati tumetumia mimea zetu za kawaida, magonjwa imepunguka. Mimi nilikuwanga na pressure na kisukari, lakini tunatumia mboga za kiasili na naona hiyo imeshuka chini, nikienda naambiwa niko sawa. Kwa hivyo tu embrace hii maneno ya agroecology. Wakati tumekuwa na uwekezaji, unakuta umepata maybe magonjwa ya ghafla, emergency, mtu amekuwa mgonjwa, utaenda kwa chama ukope pesa. Hii pesa itakusaidia kuenda kupeleka mtu yako hospitali. Utakopa pia ununue mbegu ya kupanda. Utakopa pia ununue, upeleke mtoto hospitali, shuleni, na zingine ununue chakula. Maneno ya kusema nimelala njaa, hiyo ni maneno ya sahau. Agroecology imetusaidia. Madam Stella, umefanya kazi. Vicar General, umefanya kazi. Kama kuna neno kwa Kiswahili ama kwa Kizungu, wafikiriaji wale mlifikiria kuanza hii mradi, Mungu ambariki. Stella, hatuna cha kukupatia, lakini Mungu mwenyewe anajua na atakubariki. Na chenye mimi naweza kuomba ni ya kwamba Kakamega Diocese, hii mradi iko Kakamega na Malava. Chenye naweza kuomba, wakati mtakuwa mnaketi mkifikiria, pia mueneze kwa diocese mzima ili tutembee pamoja. Kwa ajili saa hizi naona, najua boma ya mwenzangu yenye nilikuwa nasema siwezi enda, sasa saa hizi naweza tembea kwa mwenzangu na najivuna kuingia. Na nikienda siingii kwa nyumba, napita straight mpaka kwa shamba. Saa hizi tunaongea, mzee alikuwa amenipatia mahali kidogo pa kupanda mboga, lakini aliniambia, hii mboga inaleta pesa, sasa mimi nakuongezea miguu 5. Sasa nimeongezewa kashamba, niendelee kupanda mboga. Pia namshukuru. Kwa hivyo naomba tuendelee hivyo, na wakulima wenzangu tutembee pamoja, tu embrace hii agroecology. Wageni wetu ambao mmetoka kwa counties mbalimbali, tunamshukuru, na najua yale ambayo watu wa Kakamega Diocese wanashuhudia. Hata ninyi pia muko na hiyo life success story. Kwa hivyo ningesema asante sana na tuendelee, na ni Mungu tu tunaendelea kumshukuru. Wakulima oye! Agroecology, food for all. Asanteni.
Asante, asante sana. Asante sana mama kwa ushuhuda wako, kwa hadithi za mafanikio ya kilimo hai.
Namwenzi sana mzee wako, umetoa ushuhuda kwamba alipoona unachofanya aliweza kukuongezea miguu kadhaa, na kweli pia tunaona wewe pia ni mama mwenye shukrani kwamba wakati mwingine unaweza kumtuma akakae na wazee mahali wazee hukaa. Asante sana. Katika kipindi hiki nataka kumkaribisha County Director of Agriculture Vihiga County aweze kunena nasi, na wakati anakuja, ambao watatutumbuiza kutoka shirika la Dupoto Ema waweze kujitayarisha. Karibu sana Bwana County Director.
Mgeni wetu wa heshima ambaye ni Vicar General, wageni wale wengine wetu from UNICEF, County Coordinator wa Caritas, wageni wa PELUM, mafadha, makasisi, wageni wote kutoka hizi kaunti mbalimbali, wana agroekolojia, wakulima, kina mama, kina baba, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa kweli mimi nashindwa la kunena kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo sijawahi kushuhudia katika maisha yangu ya kilimo na hii safari ya agroekolojia, kwa sababu nataka nijaribu niwezavyo nishukuru kwanza kanisa la Catholic kwa ile kazi ambayo mmefanya kutuletea mwangaza kuhusu kilimo sasa cha kisasa cha agroekolojia, agroecology and food for all and for transforming our agri-food systems. Kwa hivyo the Catholic Church, I want to say thank you very much for this opportunity, this occasion. I want also, before I say something, I also want to thank our partners. It's not easy to quantify the assistance, the kind of assistance we get from our partners, both from overseas and local, to bring this kind of function in one place together for the benefit of our county governments, both here in Kakamega, Vihiga, I've heard from all other places. There we can't take it for granted. Also, we want to thank you very much. I cannot begin my speech, or if you want to call it a speech, because we rarely give out speeches. Sisi ni watu wa kufanyia sensitization kwa wakulima, then we write a speech for the governor. Then, but for the today, I'll just do with the talking notes. Talking notes za agroecology. Caritas is a member of our county steering committee for agroecology, and they have a very heavy presence in Vihiga County, and I've seen now, I'm surprised. I thought it was just Vihiga County, but now I can see it is all over the country, all the way from Kajiado, all the way from Nyahururu and the place up to here. So what we have done in Vihiga County with Caritas is to come up with a policy called agroecology policy. Agroecology policy in Kenya has only two counties. Murang'a was the first, and now Vihiga is the second. Yesterday, tulikuwa kule Nairobi tukilaunch the National Agroecology Strategy ambayo sisi wote tunafanya hapa kabla hata ya launch. I wanted to say that our farmers in this part of the country practice agroecology by default. Manake tunafanya agroecology bila kujua kwamba ni agroecology. So what the government is doing is now to bring this into a policy framework, and in Vihiga, and I would like to encourage all counties to come and benchmark with us on how to do a policy and how to bring all these farmers together.
It's about regenerative agriculture. It's about how to replace eucalyptus trees like these ones we are seeing out here on the farms with avocados, with mangoes, with pawpaws, with other fruit trees. It's how to regenerate the soil. It is how to consume safe foods. Safe foods that do not lead us into these disease challenges kama cancer, diabetes. It is also about cultural festivals. And I will request the Catholic Church to convert this into food and cultural festivals in future going forward. Because all these times we are talking of field days, exhibitions, but we need also to bring our people on the drawing table to appreciate our culture. And that's about agroecology. Another thing in the policy is about youth mentorship. In our county and in several other places, we have realized that our youth grow up thinking that agriculture is a punishment. If you go to many of these schools, they punish our children using agriculture. Mtoto amekuja shuleni amechelewa, anapelekwa shambani kulima kama punishment. Mtoto anakuwa mkubwa, akimaliza form 4 anakimbia Nairobi, huko Mathare, Kawangware. Ukimwambia rudi nyumbani kufanya agriculture, hamuelewani, kwa sababu anafikiria agriculture ni mateso. So in this policy, we are trying to bring our teachers, primary school teachers, high school teachers, back to the table, to the drawing table of youth mentorship. What is this we are doing to our generation of billionaires in future? We want to discourage, to remove the thing called agriculture from corporal punishment in schools. That is what is all about this policy, especially in Vihiga. Now, we also want to mentor youth to go to these high-value enterprises. Many youth do not have access to land. It's equally with women. Now, the modern farming technologies does not require land. Or if it does, it requires just a space, not land. So we want to teach our children, our women, that you don't have to rely on your clan, your father to give you land in order to be in farming. We want you to practice farming from where you are, using spaces, using intercropping, using rooftops, using the veranda balcony, using a room to grow mushroom, to do azolla and BASF, all these technologies that are multi-billion industries like flowers without necessarily having acres, 50 acres or thousands of acres of land in Kitale or Uasin Gishu, all these places. So we want to discourage our people from thinking that without land you cannot be a farmer. Now, lastly, your guest of honor, we realize that bringing farmers together in Western Kenya as a whole, compared to West Central, is a big challenge in cooperatives. It is easier for our farmers to come together and under the roof of a church than coming together as a cooperative. So we would like to request also the church to assist us to use the churches wherever they are to form cooperatives, common interest groups, so that they produce, they have economies of scale, they can access credit, they can do contract farming, and all this will be well. That is all I could say about our policy. Our policy is the second after Murang'a. You encourage Caritas to come and see where you left us, because we are just about to launch it, and you are all welcome. I hope Caritas and the church, you will bring these good farmers, those banana farmers, those Mursik farmers, to our launching ceremony in Vihiga, very coming soon.
And I want to wish you also God's blessings and all the best in agroecology. Agroecology. Food for all. Thank you.
Asante sana, asante sana. Bwana Ruben Chumba, County Director of Agriculture, Vihiga County. Kipindi hiki wenzetu kutoka Dupoto Maa, uwanja ni wenu. Tafadhali tuweze kujongea hapa mbele. Dupoto Maa, wakaribishwe kwa makofi tafadhali.
Guest of honor, adjudicators, guest of honors, adjudicators, ladies and gentlemen, before you is Dupoto Maa, ready to present a Maasai traditional dance entitled Oloturoto. Sit back, enjoy, and relax. Welcome.
Wakati wanaweza kuendelea, tunaweza kufurahia mazao ya kilimo hai, jinsi tunaweza kutekeleza katika miradi yetu. Wakati wanatumbuiza, mnaweza kuona tamaduni za Kimasai, na ni jambo ambalo tunafaa ku appreciate. Wapewe makofi yao tafadhali, wapewe makofi yao. Wakati Dupoto e Maa wanaondoka, najulishwa kwamba kuna mmoja kutoka Dupoto e Maa ambaye ako na solo, is it a solo verse? Ako na solo verse. Dupoto e Maa wanapoondoka aweze kujitayarisha. Asante sana Dupoto e Maa, wapewe makofi yao wakati wanaweza kuondoka. Makofi tafadhali, ambaye yuko na solo verse aweze kukaribia.
Guest of honor, guest of honor, adjudicators, ladies and gentlemen, Nayari 1 under Dupoto e Maa in Kajiado County is going to represent you a choral verse entitled Dupoto e Maa Nayawua Mayianat. I hope you will enjoy to listen. Welcome. Kirisiaki anyo, ha ha. Kirisiaki anyo, ha ha. Dupoto e Maa meyau mayianat, he he. Kirisiaki anyo, he he. Dupoto e Maa meyau mayianat, he he. Amaisho mpapa lai enkopis enye, he he. Amaisho lekimoye enkopis enye, he he. Ene dupoto meyau mayianat, he he. Amaisho lemareu enkopis enye, he he. Amaisho lenkai enkopis enye, he he. Ene dupoto meyaki yiok mayianat, he he. King'idaki ng'amo, he he. King'idaki anyu, he he. Kijoki Sitela tang'amu lamala, he he. Kijoki Miriam tang'amu lamala, he he. Enkekela silipurala orkuraru tematintiring'a tenkolong enkop, he he. Kirisiaki eng'otiei, he he. Amategelu ormurrani lolowuaru, he he. Ole Lankoyoni sirkali enkarna, he he. Netojoki orong'u, he he. Nikirok orng'atuny, he he. Nikinyor esiri, he he. Layiok irtakeri peyie kigelu, he he. Nelau enkiteng ekipatie enchorra, he he. Onoorkerin ole sontoroine, he he. Orashipashu tenkai eyia paayiokiki enjikoto ormong'i te Gilgil, he he. Nelau enkiteng nemin enkomono, he he. Ole Saluori odemua lenkoroi, he he. Kirisiaki eng'otiei, he he. Kirisiaki anyu, he he. Dupoto e Maa meyau mayianat, he he. Kirisiaki eng'otiei, Thank you.
Makofi, makofi, makofi. Mnaweza sema vile amesema? Akisema hivyo alikuwa anajibu aje? Asanteni sana, asante sana. Najulishwa na mzee hapa, wakati wanajiita Dupoto Ema. Dupoto ni kumaanisha prosperity of the Maa people. Kwa hivyo wakati Dupoto Ema wameweza kutoa shukrani, nataka kumwomba Elizabeth tayarisha wanaotutumbuiza kipindi kinachofuata, na ni wanafunzi wa School Agroecology Clubs. Madam Elizabeth will be taking charge. Asante sana, waweze kujongea hapa mbele. Pia mzee amenijulisha niweze kuwaambia tumetumbuizwa na mavazi yao, tumetumbuizwa na nyimbo ambazo walikuwa wanaimba, lakini najua hatukushika walikochukua anasema, si ndio? Kwa nini hamuulizi swali? Ameniambia ilikuwa tu shukran, kwanza kwa sababu ya hapa mahali ambapo walikuwa wanachezea, pili kwa sababu ya kilimo hai, na tatu kwa sababu ya watoto, kwa sababu initially ilikuwa inakaa ni kama haya ni mambo ya watoto, lakini wametoa ushuhuda kwamba wameweza kuona mazao ya kazi ya kilimo hai. Kwa hivyo School Agroecology Clubs, uwanja ni wenu, tafadhali tuweze kuharakisha kidogo. Kuje. So wakati wanafunzi wetu kutoka School Agroecology Clubs wanakaribia, tafadhali karibieni muweze kuanzia hapa karibu kidogo kwa sababu ya muda. Nataka kuwaomba wale ambao wako na presentation kutoka Catholic Diocese of Nyahururu muweze kujiandaa. Utooni Development Organization muweze kujiandaa, na Catholic Diocese of Machakos na Sowet, tafadhali muweze kujiandaa. Watoto wapewe microphone tafadhali, ili tuweze kusikia wanachosema wakati wanaingia.
Agroecology. Twapenda, twapenda wageni. Twapenda, twapenda Madam Stella. Twapenda, twapenda director. Twapenda, twapenda director. Twapenda, twapenda askofu. Twapenda, twapenda askofu. Twapenda, twapenda Mr. Kimani. Twapenda, twapenda Mr. Kimani. Twapenda, twapenda Madam Eliza. Twapenda, twapenda Madam Eliza. Twapenda, twapenda Madam Vero. Twapenda, twapenda Madam Vero. Karibu, karibu Kakamega. Karibu, karibu Kakamega.
My name, Agroecology.
Food for all.
Food for all.
Agroecology.
My name is Ian Buchichi. I'm from Chekombero Agroecology Club, ready to present a testimony from agroecology. Welcome. Agroecology started in our school on April 2023. Before then, our school had to purchase food for us outside. However, agroecology brought changes whereby we plant our own crops in our school and we harvest them. Hereby, we eat organic and indigenous food. Initially, I had no faith in planting, but after joining the club, I had knowledge on organic planting techniques and preparation of compost and liquid manure. I also applied the same knowledge at home. Now my family enjoys eating fresh foods from our kitchen garden, and also I shared my knowledge with friends and family. Thank you for introducing agroecology to our school, Chekombero. Thank you.
Asante sana Chekombero Agroecology Club. Wakati wamesema Agroecology in Action, Voices from the Ground in Solidarity, wameweza kusema nini? Wameweza kuongelelea theme ya hii National Agroecology Farmers Forum ambayo inaendelea hapa siku ya leo. Kwa hivyo asante sana Chekombero Primary School Agroecology Club. Wale wengine ambao wanafuata tafadhali waweze kukaribia kwa haraka. Madam Elizabeth, tafadhali waweze kuharakisha kidogo.
In front of you is Ashley Agiza from Chamakanga Agroecology Club, ready to present you a poem entitled We Love Agroecology. Sit back, relax, take your time and enjoy it. Agroecology is the best club I ever been in. In agroecology, we speak indigenous, eat indigenous, promote indigenous, and organic. We learn how to prepare beds, liquid manure, organic manure, and planting techniques. We love agroecology. With agroecology, soil fertility will improve, varieties of crops we plant, pesticides we make, free from chemicals. We love agroecology. Our dear parents, adopt agroecology, bring up healthy families. Our churches, preach agroecology, promote God creation, healthy environment. We love agroecology. To our government, are you responsible for your actions? Can a mother kill her own child? Why are you promoting GMO? Killing the next generation? Who will then lead who? Say no to GMO and support agroecology. If not for you, for our future generation. We love agroecology. Agroecology in action. Voices from the ground in solidarity for resilient communities. Thank you.
Makofi kwa watoto wetu, makofi.
Makofi kwa watoto wetu wanapoondoka, makofi. Asante sana Chamakanga Primary School. Asante sana. Wamesema we love, we love, we love agroecology. Asante sana kwa ujumbe huo. Thank you very much. Wakati huu sasa ningependa kumwalika Chief Youth and Adolescent Development from UNICEF, Miss Gloria Kaberia, ili aweze kutoa ujumbe wake. Welcome.
Asante sana. Kwa majina naitwa Gloria Kaberia. Mimi nafanya kazi katika shirika moja la Umoja wa Kimataifa linaloitwa UNICEF. UNICEF in full inamaanisha United Nations Children's Education Fund. Nataka kwanza kusema mimi ni beneficiary wa Catholic schooling. Nilisoma from when I first went to school to when I completed Form 4, shule za Catholic. Started at Consolata, went to St. Paul's, went to Precious Blood High School where I met Stella. And now today, I'm really happy and proud to see that the Catholic Church still does what it's meant to do, empowering communities, ensuring that women, children, and young girls are not left behind. Kazi yangu ni kuhakikisha vijana na akina mama wamekuwa na nguvu za to sustain themselves, to take care of themselves, and to build a strong, well-fed society. So today, when I'm here, I will speak to what I do and what I have seen today. Listening to the young girl speaking to GMO speaks to my heart because part of my work is civic engagement. Civic engagement is where young people are part of decisions that affect their communities, their lives, and everything about them. A call to action against GMO is a call to action towards sustainable communities, healthy communities, and that is where we have agroecology. When we speak climate justice, it's building the intersection between ensuring communities that do not contribute to climate degradation are not the most suffering. When we talk about agroecology, we are talking about how we ensure we are mitigating some of the wrongs that have been brought to us, not because we were part of it, but because life happens, to ensure that we have healthy, well-fed communities. When I did my walk around, I was very impressed to see that we have sustainable ways of ensuring food security. In UNICEF, nutrition is very important. This is because a child's first 1,000 days contribute to all their learning and life outcomes. If you do not receive nutritious food within your first 1,000 days of life, you will not be able to have good learning outcomes. Tumeona watoto wengi hawaendi shule sababu hawana chakula. Watoto wengi hawaendi shule sababu wazazi wao hawana pesa ya kununua nguo za shule. The testimony given by one of the ladies here shows the impact of agroecology and more so of empowering women and young people. Because she has sustainable income, she's able to buy things that she would have relied on her husband to buy. She's able to support her husband to go and hang out with fellow men. Maybe before, this could not happen. And this is where we see agroecology brings in peace, brings in cohesive families. We at UNICEF focus on something we call solidarity groups. You focus on solidarity groups. Solidarity groups are a place where people come together, reason together, support each other, and do things together for a common good. We've seen all that here, examples from Kajiado, examples from Vihiga, examples from Kakamega. When you all come together for a common cause, you achieve good. And part of the good then is having children who are empowered like the ones we've seen here.
Like the ones we've seen, call us to action, and also we have healthy families. One of the key things that we do at UNICEF and that I'm very passionate about and that the county governor spoke to is about telling young people that agriculture might not seem so impressive, but that is the way to go. Africa has a bulging population. Youth are the most in our population. However, our youth are unemployable. We have very educated young people, but we cannot meet the labor market needs. We have more educated people than the jobs available. And that is where agroecology, that is where agriculture comes in place. We are pushing for young people to be involved in agriculture that is sustainable, scalable, and also that helps us mitigate climate change. It was impressive to see that we are using seeds that are not only amazingly healthy to promote nutritious outcomes, but also help ensure that everybody throughout the food chain has something that they contribute to the economy. So today, I'm very happy to be here to speak to that which speaks to my heart. When we talk about women empowerment, what do we mean? We mean women can contribute to their household income, can feed their children without relying on the sole income of the head of the family. I am also very impressed to see that men are allies. The lady who gave her example spoke about her husband seeing the proof of concept and expanding the size of her family garden. If we have more men who are supporting this, we will have more sustainable and more scalable opportunities. I would like to speak to something that I do at work every day: girls' leadership in climate justice and climate action. And the young lady who spoke last is really doing that. Climate action, climate justice does not have to be at the top. It could be bottom up, but the real bottom up. It could start from here and we see it at the global level. I'll give an example with a young lady from Uganda called Vanessa Nakate. A few years back, she was cut off a picture at Davos because she was not white enough. However, she continued speaking to fossil fuels, carbon emissions, limiting our carbon footprint. And today, she's one of the top climate advocates globally. So if we empower more of the young lady and her peers who are here to be the voices of reason, to call us to action, bring them to the table, we will be able to have more young people, not only involved in climate justice, but seeing the value in agriculture, agroecology, and entire food chain. The intersection between climate justice and agroecology is that climate exacerbates the food crisis. We have to be sure that we work on these two to make sure that we have enough food for a healthy community. Asanteni sana na pole sijaongea kwa Kiswahili.
Asante sana, makofi kwake. Thank you very much, Gloria Kaberia, the Chief Youth and Adolescent Development from UNICEF. Makofi tena. Thank you very much. Kwa.